E bwana, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na WOLPER. Tunafahamu WOLPER bwana yupo katika maandalizi, asivyo yuko katika usambazaji wa kadi ya harusi yake WOLPER pamoja na Rich Mitindo, kitu ambacho watu wengi wanakisubiria kwa hamu sana. Na WOLPER anasema Novemba ni mwezi wake, yani mwezi huu wa 11 ni mwezi wa WOLPER. Anasema huu mwezi mastaa inabidi mtulie kabisa. Kama mtu ana jambo lake, basi huu mwezi hapaswi kulifanya kwa sababu halitoenda. Yani huu mwezi WOLPER anadai ni wa kwake pamoja na mume wake Rich Mitindo na watoto wake wawili. Nani P yule wa kike, sijui jamani jina lake sijui ni nani, sijui limeshatoka sijui bado, lakini anaitwa P na Pascali. Kwa hiyo hii familia huu mwezi wa 11 ni wa kwao, yeye WOLPER, Rich Mitindo pamoja na watoto wake wawili, P ambaye ni wa kike na Pascali ambaye ni wa kiume. Mange Kimambi ni moja kati ya watu ambao wanamfuatilia sana WOLPER kwenye mambo yake ambayo anayafanya. Sasa hivi anatumia farasi kusambaza kadi, na farasi ikisha kufikia wewe basi inabidi umshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu ni wachache ambao wanapata hiyo bahati ya kufikiwa na farasi. Tumeona farasi iliweza kufika kwa Hamisa Mobetto, farasi iliweza kufika kwa Shilole Baby, farasi iliweza kufika kwa Vunja Bei, farasi iliweza kufika kwa mastaa wengi kadha wa kadha, farasi iliweza kuwafikia. Kwa hiyo ukifikiwa na farasi, of course mshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia Mange Kimambi anaona hiyo harusi sasa mbona inakuwa na mbwembwe nyingi sana. Amekuja na kusema kwamba harusi ya WOLPER ina mbwembwe. Anasema hadi siku ya harusi ifike tushakuwa hoi. Ila WOLPER ni mzuri jamani, jamani kaa. Anasema shida ni hayo maparachuti yake tu ambayo anakuwa anavaa. Yaani WOLPER anapenda maparachuti jamani juu. Anasema natamani siku yake ya harusi. Natamani siku yake ya harusi. Anasema avae kinguo fulani hivi cha kushtua watu, atoke kitofauti ili ashtue kidogo, asivae maparachuti. So hapa WOLPER anaombwa asivae maparachuti siku yake ya harusi kwa sababu mafansi wake wale wameshamzoea sana muonekano wake huo. Kwa hiyo Mange Kimambi anamshauri kuwa kama vipi, kama itawezekana, kama ikimpendeza pia avae kitofauti ili aweze kustua na kuteka macho ya watu kwamba bwana bibi harusi kapendeza. Watu wanasema kuwa WOLPER fanya fanyavyo, lakini harusi ilikuwa ni ya Nandy bwana. Watu wengi sana wanampongeza Nandy kwamba bwana harusi yake kiukweli ilitikisa mji. Harusi yake watu hawakukaa, walikuwa wanifuatilia mwanzo mwisho. Petimani pia ameweza kufunga ndoa na Petimani alisema kuwa harusi yake itakuwa ni harusi ya kihistoria, lakini ndo hivyo, historia hajaacha sana kivile, haijakuwa kubwa sana kivile, haijaongelewa sana kivile kama ambavyo zilikuwa zinaongelewa harusi zilizopita kama ya Nandy. Kiukweli harusi ile ilikuwa ni hatari. Kwa hiyo watu wanasema WOLPER anajikanyaga tu, lakini harusi ilikuwa ni ya Nandy, kwamba Nandy ndo alitisha zaidi miongoni mwa mastaa ambao walifunga harusi zao na zikafungika, basi ilikuwa ni Nandy. Huyu akaja akasema kwamba du, mimi naomba tu kwa Mwenyezi Mungu hii harusi yake isije ikapoza. Isije ikapoza tu, alafu akaweka emoji ya kucheka sana. Kwa sababu kwamba Mange haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba dada Mange, vipi kuhusu Chege Chigunda? Mbona hatusikii ukisema? Hebu tafutisha. Hebu tafutisha. Tujue ukweli wa kinachosemekana. Huyu akaja akasema habari ya mjini kujioa tu, maparachuti wanavaa namba 9. Huyu akaja akasema kwamba anavaa maparachuti according to shape yake. Amesema Beto hawezi kuvaa maparachuti hata kwa bwana mwingine akaja akasema kwamba 29 kwa 39. Akaja akasema haikuhusu wewe mwenyewe, huna hata ndoa ya mkeka.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kuwa yani huyu hapa maana yake amaanisha kwamba 29, Rich Mitindo ana miaka 29, WOLPER ana miaka 39. Kwa anaona kama ni watu ambao hawaendani, au sio? Du, mwingine akaja akasema katika mastaa wa Bongo umejitahidi sana kwamba katika mastaa wa Bongo umejitahidi sana, mmezidi hadi watu wakubwa. Kwa sababu kwamba huyu mimi na chompe, nimempendea maparachuti yake, lakini pia yanampendeza. Yani kila mmoja anatakiwa awe na staili yake ya uvaaji na muonekano wake wa kitofauti. WOLPER maparachuti, I love you wedding parachuti. So hapa anasema kuwa lazima kila mmoja awe jamani na muonekano wake tofauti wa kistar. So WOLPER yeye ameshaamua kujibrand hivyo, ni WOLPER maparachuti. Ina maana sasa ikitokea hata star yoyote yule labda ametokea kwenye hafla fulani, ametokea kwenye tukio fulani labda, alafu amevaa maparachuti, watu wanasema ngome ya WOLPER huyu, atakuwa amevishwa na WOLPER huyu. Na ukifuatilia ni kweli nakuta kavishwa na WOLPER. Kwa hiyo WOLPER kashajitengenezea brand hiyo ya kwake ya maparachuti. Maana yake huyu hapa pia anasema kwamba asipovaa maparachuti siku ya harusi yake atakuwa kazingua, kwa sababu ndo brand yake. Ya mwingine akaja akasema kwamba ataacha kuvaa maparachuti akishakwenda Takei kuchonga mambo fulani, kwa sababu kwamba na ndio atavaa maparachuti, atavaa parachuti moja kubwa, tuko hapa kwamba siku hiyo ya harusi WOLPER ndo atavaa sasa moja kati ya parachuti kubwa kuwahi kutoka. Yaani haya ambayo alikuwa anavaa sasa hivi mbona ni cha mtoto. Anasema kwamba siku ya harusi atavaa parachuti moja kubwa kuwahi kutokea. Bwana, weka comment yako hapo chini na sita pitano, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.